Hadi Mungu mwenyewe atakaposema ya kwamba mwanangu, nimekukatia tamaa, sasa nimechoka, hapo sawa. Naam.
Lakini ihadhari nafsi yako,
Ndio.
ukailinde roho yako kwa bidii,
Ndio. Ndio.
usije ukayasahau mambo aliyokuonyesha kwa macho yako,
Ndio. Ndio.
yatakayoondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. Bali wajulishe watoto wako, watoto wako na watoto wa watoto wako.
Pia tujihadhari tusije tukasahau yale mambo ambayo yametokea, halafu inatusihi tuwajulishe na watoto wetu na vizazi vinavyofuata, ili na wenyewe pia wasije wakafanyaje, wasije wakasahau. Katika ibada ya leo, natamani tutakapoondoka hapa tuondoke na mambo makuu matatu ya msingi. Jambo la kwanza, tusije tukasahau. Hebu wote tuseme hivi, tusije tukasahau. Tusije tukasahau nini? Tusije tukasahau ya kwamba ukimwi bado upo. Hilo la kwanza. Jambo la pili, tunafahamu tuna waathirika, aidha tunaishi nao humu, aidha wako majumbani, ni majirani zetu. Hatupaswi kuwanyanyapaa kwa namna iwayo yeyote. Hatupaswi kuwasengenya kwa namna iwayo yeyote. Hatupaswi kuwafanyia kitu chochote ambacho kwao kitawafanya wasijione kama ni watu. Hii ya pili imekaa sawa, kwamba hatupaswi kuwanyanyapaa wala kuwasengenya hao watu ambao ni waathirika wa hivyo virusi vya ukimwi. Jambo la tatu, hii ni kwa wale ambao tayari wameshaathirika. Niko hapa kukutangazia ya kwamba bado tumaini lipo. Nimesemaje? Nimesema bado tumaini lipo. Basi tuombe. Asante Baba mtakatifu, tunapoenda kuanza kujifunza maneno yako na kusihi ukaseme wewe mwenyewe na hili kundi lako. Naomba haya nikiamini kwa Bwana Yesu Kristo. Amina. Tumesema tusije tukasahau. Tumesoma fungu limetuambia. Kwa nini wanatuambia tusije tukasahau? Kuna mambo mengi ambayo kwa wakati fulani yametokea kwenye maisha yetu, yametuumiza, yametutesa, yametudhoofisha sana. Sasa haya mambo ambayo yametokea katika maisha yetu ambayo yametuumiza na kututesa, tukijaribu kwenda mbele alafu tukasahau ya kwamba kuna mambo yalishatusumbua sana huko nyuma, ni uhakika ya kwamba hatutachukua tahadhari ya namna yoyote. Na kama hatutachukua tahadhari ya namna yoyote, ina maana kuna uwezekano mkubwa wa sisi kuja kujikuta tunaanguka pale pale tena. Kwa hiyo tuko hapa kukumbushana ya kwamba ni kweli virusi vya ukimwi toka vimegunduliwa rasmi 1981 kitu kama hicho, lakini ukifuatilia historia yake watakwambia karibia mwaka 1920 ilianzia Kongo hapo, au mengine mengi tutayapata mchana. Lakini toka vimegunduliwa na hapo nyuma vilikuwa vinakaa sana katika kuua watu. Nikana kufuatilia takwimu wanatuambia kwamba kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2000 kwa mwaka wakawa wanakufa watu milioni 2 kwa mwaka duniani kote kwa virusi vya nini? Kwa virusi vya ukimwi. Lakini kuanzia 2000 hapo kuja huku hadi takwimu za mwaka jana 2022 zinaonyesha kuna matumaini makubwa kiasi kwamba idadi ya vifo vinavyotokana na virusi vya ukimwi vimepunguzwa kwa asilimia kubwa sana. Na kama Tanzania nimeona mahali wana mpango kabambe ya kwamba kufikia 2030 huenda tukawa tumefanikiwa kabisa kutokomeza hii habari ya virusi vya ukimwi. Sijui ni mpango wao ambao uko nao. Kwa hiyo tunaona ya kwamba tulikotoka janga lilikuwa ni kubwa, lakini tunapoelekea angalau kuna unafuu. Sasa hii hali ya unafuu inaweza ikatufanya tukajisahau, tukaona kana kwamba tuko ni sasa na kipindi cha corona. Ilipoibuka corona, tukawa tunachukua tahadhari kweli, vaa barakoa, kaa distance mita 100, mita 1 na tahadhari zingine ambazo tulikuwa tunazichukua kipindi hicho. Lakini baada ya hapo, baada ya corona kupita, mambo yarudi kama kawaida. Lakini ukimwi sio kama corona.
Unaweza ukajisahau leo, ukaenda mahali ukauchota, ukawapelekea na watu wengine pia. Tusije tukasahau ukimwi bado upo. Sasa kumekuwa kuna changamoto moja, kwa kuwa tunaishi na watu wenye HIV, wengine tunawafahamu. Mara nyingi tumekuwa tukiingiwa na hali ya kuwanyanyapaa, ya kuwanyanyasa, ya kuwadharau na kuwafanya wajione kana kwamba wenyewe si kitu, kwa kuwa wana nini? Wana virusi vya ukimwi. Kwa hiyo sisi ambao huenda hatuna, nasema huenda hatuna kwa sababu nani amepima virusi vya ukimwi mwezi uliopita? Basi usinyoshe. Kwa hiyo sisi ambao huenda hatuna na tukajiona kwamba hatuna, tunaweza tukaamini kabisa kwamba sisi tuko salama na tunaamini ya kwamba sisi ni bora zaidi kuliko nani? Kuliko wao. Na ndio maana tunaingia kwenye hali ya kuchukua uamuzi na kuwa na ujasiri wa kuweza kuwadharau, kuwanyanyapaa na hata kuwatenga na kuwaonyesha vitu ambavyo vinawafanya wao wajione sio nini, wajione sio kitu, wajione hawana thamani. Ifike wakati watu wanatamani hata kujiua. Lakini kimsingi sisi kama Wakristo hatupaswi kufanya vitu vya namna hiyo. Sio tu hao wa ukimwi, lakini hata watu wengine pia hatupaswi kuwanyanyapaa sisi tukiuvaa ule Ukristo wetu. Hatupaswi kuwasengenya. Kwa asilimia kubwa mwathirika atakapogundua ya kwamba kuna watu wanamsengenya, kuna watu wanakaa vikao wanamuongelea, ataanza kujihisi udhaifu, ataanza kujidharau na yeye mwenyewe, na hiyo ndio changamoto iliyopo. Yaani kwa kuwa watu wanakudharau, hiyo dharau ya watu inaingia kichwani mwako na wewe unaanza kujidharau, unajiona sio nini, baadaye unaanza kuingia na mawazo ya kwenda kujiua. Hatupaswi kuwanyanyapaa waathirika wa virusi vya nini? Hatupaswi kuwasengenya kwa namna iwayo yeyote. Hatupaswi kujiona kwamba sisi ni bora kuliko wao kwa namna iwayo yeyote, kwa sababu sisi sote mbele za Mungu ni tuko sawa. Wapendwa, kuna mahali nikawa nasoma nikawa surprise kidogo kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2, inazungumzia habari ya yale makanisa 7. Sasa ukipitia hapo kwenye sura ya 2, ukisoma ile fungu la 2 mwanzoni kabisa Mungu anasema nayajua matendo yako. Ukienda fungu la 9 anasema napajua ukaapo. Ukienda fungu la 13 naijua dhiki yako. Ukienda fungu la 19 anasema nayajua matendo yako. Ukienda Ufunuo sura ya 3 fungu la 8 Mungu anasema nayajua matendo yako. Ukienda hiyo sura ya 3 fungu la 15 anarudia tena nayajua matendo. Na Mungu anaposema ya kwamba anayajua matendo yako, kitu ambacho anataka kikae vichwani mwetu bila kupepesa macho ni tufahamu ya kwamba anayajua machafu yako, anayajua machafu, anaujua uovu wako, anaujua uovu. Inawezekana nikakaa mbele za watu nikaonekana kama ni mtu ambaye ni mwema na ni mtakatifu. Ni kweli watu wanaweza wakaona hivyo kwamba ni mwema na nini, lakini Mungu anasema wadanganye hao hao na kuvaa kwako suti, lakini mimi hauwezi kunifanyaje? Huwezi kunidanganya. Wadanganye hao hao kujifanya wewe ni mkuu wa vijana, wadanganye hao hao blaza, lakini mimi huwezi. Watishe hao hao na magauni marefu sina nini, yote utatutisha sisi kama wanadamu, lakini Mungu anasema huwezi kufanyaje? I know everything. Sasa kama Mungu akituangalia, anajua kila kitu kwenye maisha yake, kwenye maisha yetu, anatuona namna tulivyo, kiasi kwamba hata anapoangalia wale waathirika, anaona wote tuko katika kundi, wote ni wagonjwa, wote tunahitaji msaada kutoka kwa nani?
Kwa Kristo. Kwa hiyo hatupaswi kuwanyanyapaa wala kuwasengenya kwa namna iwayo yeyote. Na kwa maana hiyo basi, kama ni watu ambao tayari wameshaingiwa na hiyo changamoto, tunapaswa kuwachukulia kama ndugu, kuishi nao kiurafiki ili kuwaondolea ile hali ya kukata tamaa. Badala yake tupandikize tumaini la Kristo ndani yao ili waendelee kuishi kwa matumaini. Kwa waathirika, ikiwa kuna mwathirika unamfahamu, au ikiwa ni wewe ambaye uko mahali hapa leo hii, nakukumbusha ya kwamba bado tumaini, haijalishi umepata virusi kwa namna gani, Mungu bado anakupenda. Mungu bado anakuhitaji. Mungu bado anakutaka udumu kujenga tumaini la maisha yako kwake yeye mwenyewe. Hayo mafungu ambayo nilikuwa nazungumzia kwa ufunuo hapo, Mungu anasema nayajua matendo yako, najua machafu yako, najua na vingine vyote, lakini licha ya hayo bado anasema bado anakuita wewe ni mwanangu, bado anashughulika na wewe. Kwa hiyo usije ukakata tamaa ya maisha ili hali Mungu bado hajakukatia nini. Wazungu wanasema it's not over until he declares that it's over. Bado kazi haijaisha hadi Mungu mwenyewe atakaposema ya kwamba mwanangu, nimekukatia tamaa, hata nimechoka, hapo sawa, na hicho kitu hakiwezekani. Lakini wewe kama mwathirika usije ukathubutu kuchukua maamuzi magumu ya aina yoyote, kwa kuwa aidha watu fulani wanasema hivi au kwa kujiona kana kwamba kuwa na hiyo hali kana kwamba wewe hufai na hustahili chochote katika huu ulimwengu. Hata kama watu hawakuhitaji, Mungu bado anakuhitaji. Mungu anasema njooni nyote, njooni nyote, haijalishi ni mzee wa kanisa, haijalishi ni bawabu, haijalishi. Anasema wote njooni. Anakuita uende kwake ili akutengeneze ufai na uendelee kuishi kwa matumaini. Kwa hiyo bado tumaini lipo. Na tukiangalia rate ya vifo vya vinavyotokana na ukimwi wakati huu vinaendelea kupungua. Hapo mwanzo nimesema ya kwamba karibia watu milioni 2 ambao wanakufa kwa mwaka, lakini takwimu za sasa hivi duniani kote zinaonyesha ni watu karibia 630,000 ndio ambao wanakufa kwa mwaka, kiasi kwamba vifo vimepunguzwa karibia kwa 52% plus. Kwa hiyo bado kuna tumaini. Na hata hivyo pia tumeona kwenye igizo hapo pia kuna watu ambao wapo wana virusi vya ukimwi wanaendelea kuishi kwa muda mrefu, tofauti hata na hao wengine ambao huyo ameugua malaria, pressure, ameenda kufa. Lakini mwenye virusi vya ukimwi hata kuingia mitandaoni humo wapo. Hapa jana nikawa napitia mahali nikakutana na mzee mmoja ana miaka 27 anaishi na virusi vya ukimwi. Juzi kati hapa pia tumepata taarifa ya kwamba kuna mama mmoja, sitawataja majina hata uniangalie kwa namna gani. Kuna mama mmoja anaishi na virusi vya ukimwi toka 1992 hadi sasa bado yupo. Kwa hiyo wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, tudumu kuwapa tumaini, tudumu kuwatia moyo ili waendelee kuishi kwa matumaini wakimtegemea Kristo. Wadumu kuwa na amani. Hata wakisema ya kwamba utakufa, it's okay, utakufa, lakini hata ukifa, kufa ukiwa mikononi mwa nani? Kufa ukiwa mikononi mwa Kristo. Kama ni kifo, wote tutakufa. Mimi nitakufa, wewe utakufa na mwingine hata. Lakini utakapokufa unakufa ukiwa wapi? Kwa hiyo tudumu kuwatia moyo, waendelee kujenga tumaini kwa Kristo, ili hata kama atakufa kesho, afe katika mikono salama ya Kristo, na mwisho wa siku kwenye ile asubuhi njema na yeye awepo. Mchana wa leo ni wangapi wanasema Mungu tusaidie, tukawe sehemu ya tumaini kwa waathirika wa virusi vya ukimwi, lakini hata na watu wengine pia wenye changamoto mbalimbali.
Tukawe watu ambao tutapandikiza tumaini, tutapandikiza faraja katika maisha yao, ili wadumu kumtegemea Mungu aliye juu mbinguni. Niombe tusimame. Tusije tukasahau ukimwi bado waathirika, tuishi nao, tuwatunze na kuwa sehemu ya faraja na tumaini katika maisha yao. Tuombe. Asante Baba Muumbaji Mfalme, asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa kuwa umenena na wana wako na umewafundisha yaliyo makusudi yako. Jina lako litukuzwe. Wana wako tumesimama tukikiri ya kwamba tunadhamiria kuwa sehemu ya tumaini kwa waathirika wa virusi vya ukimwi. Tunadhamiria kuwa watu ambao tutakwenda kuwatia moyo na kudumu kuwaelekeza kwako ulio juu mbinguni, ili wakadumu kukutegemea wewe siku zote za maisha yao. Nasema asante kwa kuwa ni imani yangu ya kwamba utatenda yote sasa na mapenzi yako. Naomba haya nikiamini kwa jina la mwanao Yesu Kristo, amina.